Clement Masombo, KTN.
Turejelee taarifa yetu kwa ambapo huku Wakenya wakiendelea kuomboleza kifo cha aliyekuwa mbunge wa Lugari na mwanasiasa mkongwe Cyrus Shakhalaga Jirongo ambaye mwili wake uliwasili katika makafani ya Lee mapema leo. Rambirambi kutoka kwa viongozi tofauti zimeendelea kutolewa. Rais William Ruto amemtaja Jirongo kama mtu mvumilivu, mfanyabiashara mwenye majira na mwanasiasa mwadilifu aliyekataa kukata tamaa wala kushindwa na changamoto za maisha. Chebet Birir anatueleza zaidi.
Mwili wa marehemu Cyrus Jirongo ulifika kuhifadhiwa katika hifadhi ya Lee hapa jijini Nairobi kutoka Naivasha na kupokelewa na ndugu, jamaa na marafiki pamoja na viongozi wa kisiasa. Wakizungumza nje ya makafani ya Lee, viongozi hao walitoa rambirambi zao na kumtaja marehemu Jirongo kama mwanasiasa jasiri, mkarimu na mtu aliyesema anachofikiria.
Tunaomba tu tunapoomboleza ndugu yetu ambaye tumekuwa na yeye kwa karibu sana, tumuomboleze kwa heshima, tumuomboleze tukijua kwamba ana jamii kubwa ambayo wanamtegemea.
The 500 shillings note was created because 100 and 200 became too small, and this because of Cyrus.
Cyrus was a family man, a man who was a friend to many, many, many people. Somebody with an open heart, a man with a very big heart.
Kupitia mitandao ya kijamii, Rais William Ruto alimtaja marehemu kama mtu asiyekata tamaa, mfanyabiashara mkarimu kupita kiasi, akiwa na wepesi wa kusaidia kwa rasilimali na imani, na mwanasiasa stadi ambaye alikataa kushindwa na changamoto za maisha. Spika wa Bunge Moses Wetangula alituma rambirambi zake huku akihuzunishwa na kifo chake cha kusikitisha kupitia ajali. Alimtaja kuwa mwanasiasa aliyekuwa kielelezo cha vijana katika miaka ya 1990. Waziri mwandamizi Musalia Mudavadi amesema Jirongo alikuwa kiongozi mwenye moyo wa huruma na mkaribishaji ambaye alijitambulisha kwa unyenyekevu na kufaulu zaidi ya siasa na kuacha alama katika biashara. Katika kijiji cha Mbaya, wadi ya Lumakanda, eneo la bunge la Lugari, kaunti ya Kakamega, gavana wa Kakamega Fernandes Barasa aliwaongoza wakazi waliokuwa jirani zake kutoa rambirambi kwa familia yake.
Mheshimiwa Jirongo alikuwa na azimio la kuunganisha Waluhya. Tunataka matanga haya yawe matanga ya kuunganisha jamii ya Mulembe kuanzia Kakamega na kuanzia Lugari.
Kiongozi wa chama cha KANU Gideon Moi amemtambua Jirongo kama kiongozi aliyezungumza kilichomo moyoni mwake kwa uhuru na ukweli, ingawa nyakati zingine alimtolea changamoto, lakini kwa heshima. Na ninanukuu, alikuwa na ushawishi katika maisha ya umma ya nchi, haswa katika miaka ya mwisho ya chama cha KANU kama chama tawala, akimwombea roho yake mahala pema. Mgombea wa urais na mwanamuziki maarufu Daktari Reuben Kigame alisema alipita karibu na eneo la ajali walipokuwa wakisafiri mapema leo, lakini hakujua kama ndiye aliyehusika na ajali hiyo. Alimtaja Jirongo kama kiongozi jasiri na mwenye mvuto. Kiongozi wa chama cha DAP Kenya Eugene Wamalwa, ambaye alienda kuwajulia hali familia ya Jirongo nyumbani kwake Kitale, amesema marehemu Jirongo alikuwa kiongozi jasiri na kusisitiza kuwa mchango wake utabaki kwenye vitabu vya kumbukumbu.
Ni jambo ambalo limetushtua sana, sababu Mheshimiwa Jirongo tumekuwa naye hata hivi majuzi na alikuwa na afya njema.
If he wanted to assist you, he assisted you. And it has been his lifestyle, helping people. I remember him as that.
Familia na marafiki wanakusanyika nyumbani kwake 158 Whispers UN Avenue, Nairobi, huku wakitangaza kwamba watatoa tangazo rasmi kuhusu mipango ya mazishi. Chebet Birir, KTN, Nairobi.
Kwa kweli Cyrus Jirongo jina lake litaenziwa katika siasa za Kenya kwa juhudi zake na mikakati yake aliyoifanya katika siasa za humu nchini. Tupate pumziko fupi, tukirudi tutakuja kuangazia taarifa nyinginezo ambazo tumekuandalia. Mtazamaji, usiende mbali.